Kwa hiyo
Sawa mume wangu, lakini usikawie, naomba usijisahau sana, nipigie pigie simu.
usijali. Si unajua kuwa wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Nakupenda sana wewe. Nakupenda kuliko kitu chochote katika ulimwengu huu.
Asante, nakupenda pia.
Nafurahi nikisikia maneno matamu kama haya.
Sawa.
Ah, nimejaribu kuongea na wenzangu wao wameniambia wako boda ndo wanaingia.
Sawa.
Kwa hiyo nafikiri mimi nikifika Mikumi nitakutana nao. Nitawabebesha mkaa ili uje kusaidia matumizi ya nyumbani hapa, sawa?
Sawa mume wangu, wewe nashukuru umekumbuka, maana mimi nilikuwa nishasahau hivyo.
Ah, mimi sina kujua wewe wife mtu wa kusahau sahau sana.
Sawa mume wangu.
Okay, bye baby.
Ah, take care baby. Ah. Ndio hivyo shoga yangu, ndivyo ilivyokuwa.
Aisee, pole sana shoga yangu.
Nishazoea sasa hivi.
Ila huwezi jua labda huko ameenda, labda anafanya nini, si unajua tena.
Ubizi mwingi ni wa kazi tu. Si unajua sasa hivi yani kama kapandishwa cheo hivi, yani ana kazi nyingi, yuko bizi sana mume wangu.
Kwani mwanzo alikuwa anafanya hivyo hivyo, anakaa mwezi anarudi, au ni sasa hivi tu?
Amna, zamani kidogo alikuwa kuna uafadhali, anaweza akakaa wiki akarudi, lakini sasa hivi mwezi wiki tatu ndio unamwona nyumbani.
Aisee, pole sana. Ila unajua sasa hivi shoga yangu, wanaume wa sasa hivi kwa kumwamini babako mzazi peke yake, lakini wanaume wengine hawa tutafanyaje?
Shazoea.
Kwa sababu unakuta mwanaume huwezi kuishi bila mwanaume, labda ufike uzeni huko ndio unaweza kusema sasa hapa alipofika wasinisumbue, lakini kwa sasa hivi shoga, na jinsi ulivyo
Ni kweli kabisa. Haya shoga yangu, jamii niende, si unajua muda wenyewe ushaenda huo, alafu niko peke yangu kule nyumbani.
Shoga yangu, wasalimie huko.
Haya.
Dada, vipi? Ha? Alafu mbona uko peke yako? Eti una nini kwa tatizo? Sasa samahani, naweza nikakupeleka kwako, kwani ni mbali sana na hapa? Basi poa, twende. Ngoja basi, sawa. Sawa. Eh? Ngoja basi, ngoja. Sawa, pole, sawa.
Karibu bwana. Hapa ndo nyumbani kwetu. Japokuwa umekataa kuingia ndani. Ila sio kesi.
Usijali, asante, nitaingia siku nyingine. Lakini lengo la kukutafuta ni kutaka kukushukuru kwa kile ulichonifanyia siku ile.
Sawa. Maana kumsaidia binadamu mwenzako ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Lakini pia nina mazungumzo na yeye kutokana na kile kitendo cha siku ile, nimetokea kuvutiwa sana na wewe. Kiukweli nimevutiwa na jinsi ulivyokuwa ukinihendo, ukinithamini. Nimeona ni wewe ni mwanaume ambaye unajua kujali. Nimetokea kukupenda kaka.
Wewe si mke wa mtu, na utawezaje kumpenda mtu wakati wewe una mwanaume wako ambaye anakupenda kabisa? Huoni kwamba mimi utakuja kunisababishia matatizo mimi au?
Sawa, sikatai kuamini mke wa mtu, lakini mume wangu sio mtu wa kukaa nyumbani. Muda mwingi huwa yuko safarini, yuko busy sana na kazi kuliko na mimi mkewe. Kwa hiyo muda mwingi nakuwa najikuta niko mpweke, nahitaji faraja. Na wewe nimeona unafaa kuwa mtu wangu ambaye unaweza ukanisaidia endapo mume wangu hayupo.
Sikwambie kitu. Sawa, mimi nimekusikiliza kwa umakini kabisa. Lakini mimi naogopa mali za watu hizi. Nitakuja kupigwa risasi bure nife mchana kweupe.
Kuhusu swala la usalama, kuhusu swala la mume wangu, hata usijali. Mimi ndo nitajua nifanyeje ili mradi mambo yakae sawa. Ondoa shaka juu ya hilo, usio na wasiwasi.
Basi sawa. Mimi nimekubali kuwa na wewe, lakini tu usalama wangu.
Yaani nakuhakikishia hutojuta kuwa na mimi.
Sawa.
Haya, nashukuru kwa hilo.
Mabusu alikuwa mengi mengi kweli. Sasa baby narejea kwako, kama nitakuwa wako mpaka mwisho. Moyo utahitaji pumziko, kama joto la roho litakuwepo. Siwezi jua kama unaweza kunipenda kwa dhati na kuniganda. Kuna wanga materoristi, wanga wanajua fiksi na propaganda. Baby say kama unanipenda, nipunguze mawazo nipate kuimba.
Unajua kuimba mume wangu.
Eti na mimi ndo maana nakupenda.
Asante.
Niambie mke wangu.
Safi tu. Unajua nini mume wangu? Kuna jambo nataka nikuombe.
Sasa jambo gani hilo kuniomba mimi mpaka uplease na wakati unajua kwamba mimi kwako sijiwezi?
Kuna kakangu yuko nyumbani anaumwa, kwa hiyo alikuwa anaomba aje akae na sisi huku mjini.
Anasumbuliwa na nini?
Alipata ajali ikiwa shamba, kwa mguu unamuuma.
Kwani yule ndugu yako yule mwingine yule nani Mbulumundu yule mfupi si yupo?
Yule naye huwa hatulii nyumbani. Muda mwingi si unajua yuko huku.
Sawa. Mimi siwezi kukukatalia wewe hapa asije ndugu yako. Sawa? Hii nyumba ni ya kwako na hapa ni nyumbani. Kitendo cha mimi kusema kwamba shemeji yangu asije hapa itakuwa ni roho mbaya. Unajua roho mbaya? Na mimi sipo katika fungu la watu wenye roho mbaya. Kwa hiyo uwanja wako.
Sawa baby, asante kwa hilo. Ndio maana nakupendaga.
Nakupenda pia.
Asante.
Give me kiss, kiss. Asante sana. Wife, vipi leo hatuendi kula ice cream?
No, mume wangu ningependa tukae tu hapa nyumbani.
Hutaki out?
Mimi nimekumisi bwana.
Kweli?
Karibu.
Asante asante.
Hapa ndo nyumbani kwangu. Nyumba unaiona kubwa, nyumba nzima niko mimi na mume wangu tu.
Pazuri kweli.
Ndio maana nikahitaji wewe uje ukae hapa hapa ili tuwe wote.
Ndio maana nimekutafuta wewe, lakini naomba ufuate masharti yangu. Mume wangu akiwepo, mimi ni dada yako. Eh? Tena wewe utakuwa kama mlemavu. Sawa?
Sawa.
Ukifuata masharti yangu najua tutaishi vizuri sana.
Sawa, ila mimi nakuahidi. Kuahidi mimi nitakuwa na wewe pamoja, na pia sitokuangusha. Na msimamo wako pia nitaufanyia kazi. Na maana huyu bwana humu ndani, yaani mimi nitajifanya mlemavu na huyu bwana mimi nitakuwa namuita shemeji, lakini wewe ni kama dada yangu, lakini kumbe ndo mtu wangu, unajua tena.
Sawa, hamna shida, usijali wala nini. Kila kitu kitaenda sawa endapo utapata tu masharti yangu. Kuhusu hilo tu halina shida. Ili tuwe na amani, tutafuata kile kinachotakiwa tukifuate.
Acha upee. Hivi una mtoto?
Sina hata mtoto, niko mimi na mume wangu tu, bado hatujabahatika kuwa na mtoto.
Kwa nini sasa huna mtoto?
Bado hatujabahatika. Mtoto wenyewe akienda kwa mwezi, miezi miwili, tutatafuta saa ngapi huyo mtoto?
Basi huyo atakuwa sio visiki.
Ah, we. Unaonaje mazingira lakini?
Hapa pazuri sana. Yaani kama Ulaya. Na maana mkote kwako wewe
Peke yangu na mume wangu tu.
hamna mtoto.
Hamna mtoto, hamna.
Sasa mimi nitakupatia mtoto.
Kweli?
Yes.
Haya, lakini iwe taratibu mwenzangu, sio tukafanya mambo mwishoni mtoto tena baba anashtukia ishu mtoto sio wa kwake, tunakufa undani.
Kabisa.
Mume wangu, kama nilivyokuambia mwanzo kwamba kuna mgeni atakuja hapa nyumbani. Mgeni yenyewe ndio huyu. Kwa hapa kwa ajili ya matibabu kama unavyomwona anaumwa.
Karibu sana.
Asante sana shemeji yangu.
Karibu sana.
Asante sana.
Wife, huyu na yule shemeji yule mfupi mfupi yule nani kazi wamefanana sana.
Oh, kazi.
Ni baba mmoja mama mmoja.
Hapana, mume wangu ni mtoto wa baba mdogo.
Mwamu, karibu sana nyumbani.
Naam. Asante sana.
Ila mimi sio mkaaji sana kutokana na kazi zangu za malori, maana mimi ni dereva. Kwa hiyo muda mwingi nakuwa sipo nyumbani, ndio maana unaona unaniona kwa mara moja moja kama hivi, na utaniona sana tu kwa mara moja moja. Lakini pia nilikuwa na wazo, kwa sababu mimi sio mkaaji na wewe hii hali yako, kwani ilikuwaje chanzo cha matatizo ya mguu wako?
Oh, bwana mguu shemeji yangu, nilianguka wakati nikiwa najiandaa kwenda shambani kwenda kulima. Bahati mbaya ndo nikateleza nikaanguka mlangoni. Lakini pia nimefanya fanya huduma kidogo, lakini bado. Ndio maana dadangu alinichukua akabidi aje anilete hapa kwako niendelee tena kupata tiba nyingine.
Sawa, haina shida. Mungu atakujalia mguu utapona. Na mizali hapa mjini basi hakuna kinachoharibika. Ila kwa sababu kama nilivyokuambia mimi sio mkaaji basi, lakini pia sio tatizo. Nina rafiki yangu yule mke wangu, si unamjua yule Msiga? Huwaga anafanya kazi ya kuchukua mabinti mkoani na kuwapeleka Dubai, wengine wanawatafutia kazi za ndani hapa, ni wakala. Kwa hiyo nitaongea naye ili tupate mfanyakazi wa ndani aweze kusaidia.
Katishe kauli mume wangu kuhusu swala la binti wa kazi, hata usijali, mimi mwenyewe namudu kazi zangu. Sasa ukisema nije nisaidie, mwishoni atanisaidia mambo mengine.
Ah, sawa. Si unajua mimi sikupingi wife.
Sawa,
Mimi sikupingi kabisa na wala sina shaka na wewe.
nashukuru kwa hilo mume wangu.
Poa, haina shida. Mgeni, karibu nyumbani. Alafu kwa sababu leo tuna ugeni huu na mimi ndo nimerudi hapa nyumbani, nilikuwa napenda utupikie chakula kizuri sana tu.
Ndio shaka mguu.
Tupikie pilau. Sawa? Wife material. Pesa ipo kwenye dressing table.
Haya mume wangu, basi ngoja mimi niende nikaandae andae chakula.
Sawa, haina shida.
Sawa. Ah.
Wife, unanikosha. Baby, fanya hivyo basi. Mgeni,
Sawa.
hivi ni kitu gani hasa umeona unapendelea, yaani kiacha Kiacha labda mambo ya sinema sinema hivi, labda unapendelea nini kingine zaidi?
Mimi bwana shemeji yangu napendelea sana kusoma magazeti.
Ah, wow. Chakula kitamu sana mjana.
Haya. Haya. Sawa mume wangu. Fumba basi macho kidogo.
Eh?
Fumba macho.
Nataka nifanyie surprise na kunilisha.
Nikulishe.
Wow. Ah, nataka nilishe.
Fumba macho nikulishe.
Haya, subiri. Mbona akija?
Ah, iko baby.
Iko wapi?
Huku. Ah, basi.
Furaha sana. Asante. Unajua mimi unatakiwa uoe. Unatakiwa uoe shule.
Shema, mambo bwana bado kidogo. Sema mimi bwana mambo kidogo hajakaa sawa, lakini kama kaka shemeji yangu na mimi nitaoa kama wewe. Ndio maana kwa sasa hivi nipo kwa dada hapa.
Sawa, lakini dini inatuambia kwamba ukifika miaka zaidi ya 18 kwa mtoto wa kiume na umekamilika kabisa kwamba wewe ni mwanaume rijali, lazima utimize hilo, lazima ufanye ndoa ili uwe nadhifu katika matendo yako. Unapendelea mpira shule?
Mpira mimi shemeji hapana. Mimi labda muziki tu shemeji yangu.
Ah, unapenda kucheza muziki?
Ila mimi napenda kusikiliza na kuona, lakini kwa kucheza hapana shemeji yangu. Hali yangu nilikuwa nayo hii si umeiona mwenyewe ya miguu.
Okay. Kula. Kula chakula.
Nakula shemeji.
Unatakiwa ule. Kula. Ongeza.
Bado kidogo.
Mimi nimeshiba jamani, endeleeni hivyo.